Litafanywa na kusimamiwa na Misso Misondo. Tumetoka mbali kumfata DJ. Asa DJ amekuja kuifata Simba Sports Club Mbagala za Kemu watu, haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbagala, ndugu zangu wa Temeke, ndugu zangu wa Mtongani na wana Simba kwa ujumla na matawi yote ya Simba Dar es Salaam nzima na nchi nzima, tukutane tarehe 16 uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaanzia maandamano hapo mdogo mdogo mpaka uwanja wa Mbagala Zakhem. Tunakwenda kufanya uzinduzi mkubwa pale tukisindikizwa na Misso Misondo. Kama hamjawahi kumuona Misso Misondo, njooni mshangae siku hiyo. Kijana mmoja ana balaa vibaya mno, ana hatari kweli kweli, anajua alafu anajua alafu anajua tena. Misso Misondo huyo. Karibuni ndugu zangu, nimemaliza.
Misso yuko mwenyewe na timu yake.
Misso Misondo tumechukua full package. Hatuchukui msanii mmoja sisi kama anaimba kwaya. Tumechukua full package. Misso Misondo na wazee wa makotikoti wote 30 tuko nao siku hiyo Mbagala Zakhem. Na sijui niwalete eh? Chiko, mlete DJ. Walete. Weka viti vya Misso Misondo hapo. Mtu wa maana huyo. Acha kusumbua sada, mshangilie Misso Misondo. Story tatuma tu, story bila Misso Misondo. Unamjua Misso Misondo yeye? Mtu kutoka Masasi. Na tena ambao mwayo katisha. Haya tosha eh? Basi. Karibuni wanangu. Mmetimia eh? Hamna hatari. Kwa hiyo ndugu zanguni Mbagala kwenye uzinduzi.
Baba vaa koti.
Koti eh?
Baba vaa koti la Misso Misondo hilo baba.
Misso Misondo eh? Kwani vue la kibazameni? Kweli. Kweli. So ungenipa hilo. Chana maridadi ili nalo. Ungenipa hilo. Mtu special hivi. Bane. Nipatie. Sijakosea. Naona umepita mkono mwingine. Bane, umeweka nini humu? Mbona fiki mwisho?
Mpe na kofia hiyo sasa. Ya Misso Misondo.
Na kofia.
Ehe, hiyo.
Unavaaje sasa?
Oh, mpe hiyo, mpe hiyo.
Ehe. Ibane ibane ibane.
Kwa hiyo, umepigaje hapo?
Ehe.
Piga kidogo, piga kidogo basi.
Tushtue kidogo eh?
Kidogo, kidogo kidogo.
Asala. Aha. Aha, kuna makofi eh? Hey, nimeanza kupatia. Ndugu zanguni, huyo ni Master Misso Misondo, mkali wa hizi kazi, ndio DJ bora hivi sasa nchini Tanzania, na hilo alihitaji wala kufanya takwimu.
Nipigeni makofi tafadhali.
Muhimu.
Sisi Simba Sports Club ndio Bureau of Standard nchi hii. Tukisema kitu fulani ni bora, hicho kitu ni bora. Kwa sisi tumempitisha Miso Misondo pamoja na wanaye wazee wa makoti kwamba ndio watu bora hivi sasa nchini Tanzania. Na watu hawa bora tarehe 16 tutakuwa nao Benjamin Mkapa, tutakuwa nao Mbagala Zakhem. Lakini hatutaishia hapo, tutaendelea naye vile vile. Tunaangalia uwezekano mkubwa wa watu hawa kufanya show kabla ya mchezo pale pale Benjamin Mkapa. Shangilieni kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo letu ni kuleta burudani, watu wafurahie, watu wa enjoy, watu wa Mbagala na maeneo ya jirani wapate ladha ya kitofauti kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo mwanetu Miso Misondo mipigaji hapo atakuwepo siku hiyo pamoja na wazee wa makoti wote, full package watakuwepo hapo kwa ajili ya kazi mbalimbali. Tumetoka mbali.
Yeah.
Alafu tunawekaje mbele pale?
Fuata DJ.
TUMEMFATA DJ.
DJ sasa inabidi ipigwe remix hiyo.
Remix itakuwaje kwaje?
Hiyo. Tumefuata Simba.
Utaongea.
Haina.
Kwa ndugu zangu, nimpe nafasi sasa DJ mwenyewe Miso Misondo aelezee namna gani kwanza amefurahi kufanya kazi na taasisi kubwa ya Simba Sports Club, lakini kama haitoshi ametuandalia burudani gani siku ya tarehe 16 Mbagala Zakhem. Miso, karibu.
Umesimama nyuma pale sasa.
Sema nyuma Miso hapo. Nikae. Maelekezo yanatisha. Karibu DJ.
Asante. Kwanza kabisa nilikuwa nasema we Miso Misondo, mtakuwa mnaitikia wote. We Miso Misondo.
Mmepigaje hapo?
Bwana, siku ya tarehe 16 siku ya Jumamosi, make sure unatokea eneo la Mbagala Zakhem, tutakiwasha vilivyo. Wazee wa makoti nadhani hamjawahi kuona wanafelisha yani. Show show mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakikisha kama una mipango yako bloko kabisa hiyo siku usikose. Na kikubwa zaidi uzi niliovaa bwana unyama sana yani. Yaani siku ndio unyama utakuwa unyama zaidi. Kwa hiyo kikubwa burudani zitakuwepo na wajomba wamejipanga hapo kama mnavyowaona wako full. Kwa hiyo tutakiwasha sana, lakini pia kitu cha kwanza nishukuru sana klabu hii kwa kunipa hii nafasi na hii chance, kwa sababu tangu awali nilikuwa na taraji sana, nilikuwa natamani siku itokee nije kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo mkubwa, Mungu akubariki.
Amin.
Na rikoti nitakuachia, yani zawadi tosha.
Kweli.
Nitakuachia, naongea na vijana wangu hapa. Wasimind mind sana bwana, wakuachie.
Limeisha.
Hii kofia wanamuita mzee wa tambo.
Mzee wa tambo. Zakayo.
Huyu bwana mzee wa tambo, hii pia atakuachia.
Imefika.
Lakini bwana siku ya tarehe 10 na mechi ni lini?
Tarehe 19.
Tarehe 19 Disemba. Yaani tuna make sure wachezaji kabla hawajaingia uwanjani wanakula dimbe, yani dimbe lile la kutosha lile pale. Napigwa dimbe, wanakula dimbe safi. Baadaye wanaweza kupiga mwingi pale. Nadhani mabao yatakuwa ya kutosha.
Ni kweli.
Sababu miguu itakuwa comfortable. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kukosa. Lakini pia kuna dude tumetoka mbali tumemfuata DJ. Ile inapigwa remix kwa ajili ya Simba. Bwana makofi kidogo kwa Simba. Inapigwa remix moja matata sana, nadhani tutaiachia Ijumaa night. Ili mradi Jumamosi asubuhi kila mtu awe nayo kwenye simu yake. Na itaishi nalo pale. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba mjiandae kwa burudani zote zote. Simba nguvu
Moja.
Asanteni sana.
Ndugu zanguni, kama kuna maswali hapa tugudue haraka haraka sikuishi. Karibu bana Msabaha.
Bwana Miso hapo amesema kwamba wachezaji watakula
Dimbe dimbe dimbe.
Dimbe. Ni nini? Hebu tutolee ufafanuzi, dimbe ni nini?
Dimbe ni nini?
Dimbe nadhani Watanzania mziki ambao wanaofanya sasa hivi wameona ni wa tofauti sana. Yaani ni mziki ambao hawajawahi kusikia. Sasa aina ya mziki ambao nafanya mimi ule unaitwa dimbe. Yaani mabadiliko ambayo mnayaona kwamba huu mziki wa mbona wa kipekee, kitu chochote lazima kiwe na jina. Kwa hiyo kuna bongo flava, kuna mapiano, kuna singeli hizi, kuna taarabu. Kwa hiyo mziki ambao naofanya mimi unaitwa dimbe. Kusini kwa wanaofahamu sana kwa jina leo, kwa sababu ndo unafika sasa unaitwa dimbe. Yaani ukizungumzia dimbe ni mziki ambao utake usitake. Yaani hata pua Utatingisha vitu kama hivyo.
Yaani lazima ucheze yani. Dimbe hilo.
Dimbe.
Yaani utatingisha kiungo chochote kile. Swali jingine jamani. Ndio.
Sasa nitaenda kwako, hongereni kwa ubunifu na kazi nzuri ambayo mmefanya, lakini kama sikosei, kesho dirisha la usajili linafunguliwa.
Asante sana.
Simba pengine mtatumia vipi dirisha hili kuboresha yale maeneo ambayo pengine hamkuwa vizuri zaidi, ili muongeze umakini katika kupambania mataji yenu ambayo mnayawinda?
Ngoja kwanza tumnyoe Wydad alafu tutaanza masuala ya usajili. Swali jingine la mwisho jamani. Tumemaliza eh? Umekwisha eh? Amekwisha.
Mbona hujashukuru zawadi ya koti na kofia?
Bana umelizika? Au umekunja?
Ila ulinde tu hivyo.
Nilinde eh?
Eh.
Upo tayari kwa dimbe?
Ah, mimi najua dimbe. Dimbe ndio mwenyewe. Ah, jamani tunashukuru, bana tunashtua kidogo.
Tunashtua eh?
Tushtue kidogo. Njoo nangu tushtue hapa.
Ah, haina shida.
Nchi imepoa. Na tushtue kidogo. Tushtue kidogo. Eh? Awe. Ah, mpaka nijifunze kwanza.
Hapana vumbi sasa.
Mpaka